Kiwanja tulipigana tukakuchukulia Jubilee kama Gachagua alikuwa anachukua na kina Kanini Kega na kina Sabina Chege, tulikuja tukakudefend. Hiyo hata mimi mwenyewe hujanipea hiyo deni yangu, haujapea mimi hiyo deni, alafu nakuja kusema ya kwamba oh, Raila Odinga, Raila ndiye alikusaidia Jubilee as party isiende, ambayo unafaa ukuwe mtu ambaye uko na asanti na unafaa upige asanti. Mambo ingine, Mr. President, niliona ukisema ya kwamba umekaa kwa siasa 40 years. President Uhuru Kenyatta, kwani tulikuwa wapi wewe ukikuwa kwa siasa 40 years? 40 years. Na huyu Gachagua ndiye alikuwa anakuangalia ukianguka, anakutafutia ile maziwa ya Moi ili usilale kwa mtaro ukilewa. Unaona? Wewe umeingia siasa kama umesema umeingia 40 years, hiyo unasema uliingia politics ya Kenya 80s. Uhuru Kenyatta, si unadanganya? Uliingia politics in 1999 tukiapproach 2002, tukiapproach 2000, ambayo wewe kama uko na miaka mingi kwa siasa uko na miaka 20. In fact mimi nimekuwa kwa siasa kuliko wewe. Unaona, mimi umenishinda tu kidogo na umri na ile kunitangulia kukuwa president. Lakini wewe hufai kuambia watu ya kwamba umekuwa kwa siasa 40 years. Wewe Ruto amekushinda. Wakati Ruto aliingia siasa alianza kupigana, wewe uliletwa Makto akaambiwa step down, ukanominatiwa, ukaanza kuoshwa, ukaanza kuambiwa vile unafaa uvae, vile unafaa utembee, ukaletwa ukasimamisha 2002 kukuwa president. 2013 ukarigiwa ukaingia president. Wewe unakuja kusema ya kwamba umekuwa kwa siasa 40 years. Kwani wakina Odinga wamekaa miaka ngapi kwa siasa ndio useme wewe umekaa 40 years, Mr. President Uhuru Kenyatta? Wacha hiyo bangi na wacha uongo. Wewe umekaa kwa siasa miaka 20, ulitumia ukora ya rigging na ulikuwa na bahati kama ya Sakaja. Hakuna mahali ulistruggle, Mr. President Uhuru Kenyatta. Hujawahi struggle kwa life yako yote, au kuwahi struggle kwenda shule, au kuwahi struggle kukula, au kuwahi struggle kwa mambo ya uongozi. So huwezi kuaje kwa eti wana address watu unasema eti mimi na umri yangu Uhuru Kenyatta eti nimekuwa kwa siasa 40 years. Ya wapi? 40 years ya wapi? Unaona? Kama mtu angekuwa hata president mbele yako ni William Ruto, kwa sababu Ruto alikutangulia kung'ang'ana kwa siasa, my friend. Alafu nakuja kutudanganya kwamba sasa hii unataka kuleta nini mizuri, my friend Uhuru Kenyatta. Wakati ulikuwa kwa power ndio watu walikuwa wanafanya harambee ya hospitali. Harambee kila siku ilikuwa harambee ya hospitali, harambee za shule, harambee za hospitali, harambee za shule. Wewe unakuja kutuambia kwamba uongozi yako ilikuwa mzuri, my friend. Sasa ile ulikuwa unatoka kuongozi, mabarabara zote za Central uliweka budget ili mabarabara zote Central itengenezwe. Wewe ni mtu hukuwahi taka area nyingine Western, Nyanza, hata Kisii kwa kina Matiang'i itengenezwe. Wewe ulikuwa unataka tu mali itengenezwe ni Nyeri. Mimi najua vita uko nayo ni yako na Gachagua ya Nyeri na Kiambu. Hiyo ilianza kutoka zamani. Unaona, utaki watu wa Nyeri wakuwe kingpin. Unataka wewe ndio ubaki, ambao hiyo ni right yako. Wewe pigana na Gachagua, hiyo tumekubalia wewe. Lakini usiterese kuingililia baba Raila Odinga ambayo alikusupport, alikusalamia kama nchi imesa kusinda kukugovern, Raila Odinga akakusaidia na hukumpea hata minister, hukumpea hata kitu yote, hukutupea hata chief. Alafu nakuja leo unasema eti tukae tu hapo kwa Azimio, eti tukae tu Azimio hapo kutufanyia conmanship. Mimi nataka kuambia na naambia hii wa Kenya ya kwamba Uhuru Kenyatta anatafuta kingpin. Hakuna kitu Uhuru Kenyatta anaweza offer kwa Kenya sasa. So Mr. President Uhuru Muigai Kenyatta, we retire polepole kama Kibaki uende home. Retire polepole kama Moi baba yako uende home. Hii mambo yako ya kuzunguka ukishapiga Gilbis unadanganywa ya kwamba iko kitu unataka kuamua Kenya hii, hiyo sahau. Hiyo sahau kabisa. In fact mtazamaji Ruto ni Raila Odinga, sio wewe. Juzi hapo unataka kutukon juu umejua Raila Odinga ameshakataa hiyo mambo yako, ulikuwa unakuja eti Jubilee itabaki Raila Odinga. Imbaki kwenda wapi? Isupport Raila Odinga kwenda wapi? My friend President Moi, nani Uhuru Muigai Kenyatta. Kama ulikuwa kwa power na mkuweka Raila Odinga na presidency na hiyo Jubilee, leo kama uko nje ndio nataka kuweka Raila Odinga aje presidency. So tuliza kuona na umejua ya kwamba hiyo kitu huwezi work. Enda udanganye Kalonzo na hiyo mambo yako ya Jubilee. Enda udanganye Matiang'i juu Matiang'i ajijui. Unaona Matiang'i mwenyewe ajijui. Enda udanganye Martha Karua. Enda udanganye watu kina Kioni, si watu kama sisi. Na mimi nataka kuambia President William Ruto, huyu ni mtu ambayo ako na shida. First ako na shida kwa sababu ile nyumba yake ya pombe ambayo ilikuwa State House ilibomoa. Unaona, hakuwahi amini ya kwamba hiyo nyumba ya pombe itakuwa ya kanisa, itakuwa kanisa, ilimsumbua sana. So mimi nataka kusema ya kwamba sisi tulisema, baba alisema tuna support broad based government.
Na tuko kwa hiyo broad based government mpaka siku Raila Odinga atatuambia ya kwamba tuna support William Ruto for second term. Unaona, but kwa saa hii President Uhuru Kenyatta, sisi jamii yetu ya Wajaluo na Nyanza na supporters wa Odinga tumepigana sana, na ukisema ya kwamba Ruto ameongoza vibaya, wewe tuambie watu ngapi walikufa kwa uongozi yako. Enda na huyo Matiang'i yako mufufue Baby Pendo, enda na huyo Matiang'i yako mwafufue Msando, enda na huyo Matiang'i yako mfufue Jacob Juma, enda na huyo Msande wako ufufue wale muliua mkapeleka River Yala. Then tujue ya kwamba sasa President Uhuru Kenyatta aliongoza vizuri wa uongozi yake, watu wako uliwa, watu wako wai lala njaa, watu wako wai nini. Kwa uongozi yako ndio trust watu waliosha, ndio watombane nayo. Kwa uongozi yako ndio trust ilikosekana Kenya mpaka watu walikuwa naosha. Unaona? Sasa leo unatuambia kwamba wewe uliongoza mzuri. Kwa uongozi yako ndio mafuta ilikosekana Kenya mpaka magari zikakwama. Unatukuja kuambia Wakenya kwamba wewe uongozi yako ilikuwa mzuri. Kwa uongozi yako ndio watu wakina Anne Waiguru waliiba pesa mingi kwa NIS. Eti mnasema ya kwamba hiyo uongozi yako ilikuwa mzuri. Kwa uongozi yako ndio tumekuwa na Eurobond. My friend, unasema eti nini? Kwa uongozi yako hii highway hii ya Thika ya super highway hii. Hiyo pesa ikilipwa, Wakenya wakiingia kwa hiyo super highway, pesa inakuja kwa familia yako direct kwa uongozi yako. Unaona my friend, Uhuru Muigai Kenyatta, msipime watu wajinga. Nyinyi ndio mlikuwa mnakaa mahali mnafund mambo ya jensi, mkajifanya kwamba Ruto na uongozi yake ni mbaya. Wakenya si wajinga na